Fanya hivyo Mai bwana.
Kama tume anasema hawezi.
Kwa sababu ukienda tutaharibu, lazima tusikilize. Wewe dada usifanye hivyo.
Yule.
Ndio, lakini usifanye hivyo sasa.
Wewe hapo ulipo una hasira, ukienda pale utagombana.
Yaani tutakuwa tuna nani, tutakosea sasa kwa sababu wale pale wanatembea kwa wavamia watu barabarani ni kesi.
Hapana, sasa nilikuwa na maana gani kuwapigia? Naambia muda wote yule pale mnaning'ang'aniza tu hapa mnanishikilia shikilia.
Kwa nini unachotaka?
Kuna haja gani kulazimisha mtu
Tulia kwanza, simu yako nzuri, mshikaji wako.
Yes, it's me Zompa again. Jamani, kuna mwanangu hapa.
Ken TZ, Ken Mtanzania.
Ya jamani bwana, hapa katikati mnamuona yuko na tuko na dada yetu. Hatuna muda wa kupoteza kwa sababu dada yetu ametupigia simu, tumekuja hai hai. Yaani tumekuja tunakimbizana yani, kwa sababu dada yetu ametuelezea na changamoto na changamoto hii imetokea muda huu. Kwa hiyo ikabidi naye atucheki muda huu ndo tumekuja kumsikiliza. Kwa ngoja atuelezee kidogo afu tujue tunafanyaje. Dada karibu. Unaitwa nani?
Mai.
Nani?
Mai.
Mai, wewe una changamoto gani?
Nilikuwa natoka nyumbani naenda kwa mpenzi wangu. Nimefungua geti, nafika mlangoni nakuta viatu vya kike. Yaani kuna ile hali fulani imenikuta kama hata nisemeje. Itabidi niende dirishani. Namkuta yuko na mwanamke. Na nikashindwa kufumania kwa muda ule kwa sababu siwezi kujua yule aliyekuwa mle ndani ni nani. Na nikaona niwapigie haraka.
Eh bwana Ken, umemsikia dada yetu?
Namsikia mkasa mzito huo ndugu yangu.
Aisee, jambo ni zito. Anasema kwamba wewe ulikuwa unaenda kwa mpenzi wako. Umekuta viatu vya kike mlangoni.
Kike mlangoni na nimesikilizia, lakini nikakuta mbona kama kuna sauti ya kike kusema labda ni vya jirani. Naenda dirishani namkuta yuko na mwanamke ndani kitandani.
Changamoto ni kubwa. Kwa mpaka dakika hiyo atakuwa bado hapo.
Bado hapo, nyumba yenyewe ni hapo tu, sio mbali.
Sio mbali na hapa. Mwanangu tunafanyaje hii changamoto hii mwanangu?
Hii hatua kwa hatua mwanangu. Hatua kwa hatua lazima tuende kwanza tumsaidie huyo mtu. Kwa sababu sisi tushajitolea kupigwa, kufanywa chochote kwa ajili ya kusaidia mahusiano ya watu.
Jamani, tunazidi kuchelewa, ni hapo tu, twendeni basi.
Kwa twende. Lakini dada yangu mimi nakuomba, yani tukifika pale jaribu control hasira yako, sawa? Yaani kama ulivyoweza kuvumilia ukaona, ukavumilia mpaka ukatuita sisi tumekuja. Mimi naomba uendelee kuwa na moyo huo huo dada yangu, kama utagundua kweli yule baba ni mpenzi wake, yupo naye pale, lakini nakuomba ujaribu kuwa na moyo wa kukaza. Shansoma ili isitokee vurugu yoyote, isitokee shari, sawa?
Sawa, nakuelewa.
Basi poa wenzetu. Kwa ni hivi. Fika pale usifanye vurugu, tuachie sisi. Sisi tutamaliza kila kitu, sawa?
Sawa.
Lakini ujue swala sio dogo mwanangu.
Dada namuona yupo hai hai.
Dada yuko hai hai kweli. Na nguo nilizovaa leo sijavaa buti, yani sitakuwaje. Mchizi akitokea na masime huko. Amjani mafumanizi mimi naogopa bwana, kiredio alipigwa ujue. Dadangu hujabeba hata kisu humu. Hujabeba silaha yote.
Kuna simu yangu tu.
Au sio? Lakini sio mbali na hapo umesema.
Ni pale tu.
Ndugu mtazamaji bwana, hapo ndo tunaelekea kwa huyo bwana. Anasema kwamba sio mbali na hapa. Kwa tunaenda kufanya fumanizi, lakini sasa sijui itakuwaje. Sijui itakuwa. Tukaribia dada, utuambie basi. Waso poa. Ni noma mwanangu, hapa nawaza. Shusha pressure, mimi ninachokuomba ni shusha pressure dadangu, sawa? Pressure ishushe.
Ili swala kwa sababu ushaamua kwamba ni la kwetu. Sisi tuachie sisi wenyewe tulifanye. Unaona, ukifika pale tulia, okay?
Sawa.
Sawa.
Oya. Kwa kwanza tuna nani ya hatari. Oya. Lazima tujipange.
Yule pale. Shani.
Subiri kwanza, subiri.
Hapana.
Subiri sasa usifanye hivi. Subiri kwanza.
Subiria. Yule anaondoka, nyinyi mpo serious mna.
Yule dada.
Niachieni.
Una uhakika ndo yeye?
Sasa sisi tumekwambia kwamba tukifika hapa unatulia.
Una uhakika ndo yeye?
Sisi tumekwambia tukifika hapa unatulia.
Ndo yeye anatoka mule.
Yule msichana unamjua?
Namjua Shani.
Sasa sikia, hebu tusiende kwanza bwana. Tusiende.
Wewe kwanza hapo unapoonekana una hasira, ukienda pale
Hapana, hapana, ni wale pale.
Wewe ukienda pale utaanzisha ugomvi.
Utaanzisha ugomvi itakuwa so fresh.
Ni wale wanatoka wanaondoka. Sasa nilikuwa na maana gani kuwapigia?
Sasa tukisema tunafuata inakuwa sio vizuri. Soma. Kwa sababu ukienda tutaharibu, lazima tusikilize. Wewe dada usifanye hivyo.
Yule.
Ndio, lakini usifanye hivyo sasa.
Wewe hapo ulipo una hasira, ukienda pale utagombana.
Yaani tutakuwa tuna nani, tutakosea sasa kwa sababu wale pale wanatembea kwa kuwavamia watu barabarani ni kesi.
Hapana, sasa nilikuwa na maana gani kuwapigia? Naambia muda wote yule pale mnaning'ang'aniza tu hapa mnanishikilia shikilia.
Kwa hiyo unachotaka ni nini? Si umpate mtu wako.
Sikia, mtu wako sisi tutazungumza naye, tutajua tunalimaliza, lakini tukisema tumkimbilie vile tutaharibu.
Ila kwenye hali wewe ukienda utaenda kupigana. Umeona?
Shani anifanyia hivi mimi.
Yule dada unamjua?
Shani.
Unamjua?
Shani.
Tulia kwanza, simu yako vizuri, mshikaji wako.
Hata nilikuwa na maana gani kuwapigia?
Sikia, sisi hilo swala tutalimaliza, lakini sasa sio hivi barabarani unajua kumvaga mtu road hivi sio vizuri.
Hapana, hapana. Mmenishikilia sasa.
Wewe tulia kwanza, tulia, tulia.
Niache tu, mniache. Mniache.
Usilie bwana, usilie bwana. Yaani tutalimaliza hili swala. Yule dada unamjua? Sisi utatupa namba zake tutajua tunalifanyaje, lakini usilie bwana. Sababu sisi hatuwezi kumvamia barabarani hivi na kwa sababu vizuri staarabu.
Tutamtafuta yule mdada, tafuta mshikaji wako na wewe utakuwepo.
Niache.
Tutaliongelea swala litaisha, sawa?
Lakini una uhakika ni kweli Shani unasemea wewe huyo?
Shani namjua mimi, siwezi kusema kumjua Shani.
Na anajua kama yule
Shani na yule wanafahamiana?
Anajua kama ni mpenzi wangu, anajua.
Yaani wewe ushai kuwakutanisha hivi?
Anajua, nakwambia anajua, nielewe, anajua, usinichanganye bwana.
Yaani hakuna hata siku moja ambayo ishai kutokea labda yule Shani ukamleta labda huku.
Nimekwambia anajua mpaka anapokuja nyumbani mpenzi wangu Shani anakuja na anamuona.
Sasa hii tatizo, lakini dada basi atakuwa sio mstaarabu. Sababu kama anajua kila kitu sio kufanya hivi. Sio mstaarabu. Dadangu, mimi nakuomba punguza jazba, ushansoma wewe, punguza jazba. Hii swala tutalimaliza. Kwa sababu kama ndani tayari washafanya ya kwao huko ndani, ushansoma, hata kama tukawakimbia hapa tukawavamia, ni sasa tutakusababishia wewe matatizo. Ushansoma. Kwa ni bora sisi tutafute muda tukae na wewe Shani tuzungumze.
Sawa.
Au ikiwezekana yule pesa na nani yule sana msindikiza. Leo leo ushansoma, yani leo leo wewe mpigie simu Shani. Shani rafiki yako anaweza kaja akaonana na wewe.
Ndio ana.
Yeah, yani baada ya pale tu tukutane nao baadaye kidogo, unasemaje?
Ila hasira kwanza ziishi.
Yeah, hasira ziishi.
Hasira kwanza ziishi.
Niache.
Na
Punguza hasira, sisi tunakuletea Shani leo leo tunalimaliza ile swala leo leo. Lakini sasa punguza hasira kwanza. Sawa.
Sawa.
Lakini tunafanyaje mwanangu? Maana hii sasa kwa sasa mshikaji akirudi hapa atatukutia hapa afu itakuwa soko kweli. Tunani? Hem, sikia, mimi sikate kwanza hapa eneo hili tuondoke afu tumpigie Shani tukutane sehemu nyingine. Au unasemaje? Tuondokeni hapo kwanza. Twendeni. Au turudi hivi? Hamisi ikate bwana.
Unasema hapana, wewe unasema uwezi. Wewe unasema uwezi kati ukitembea. Unasema uwezi. Unasema uwezi. Unasema uwezi.
Wewe kwani tuna
Usifanye hivyo mai bwana.
Kama tume anasema